Na shida gani unapiga simu nyingi hivyo? Eh? Oh Jesus.
Shem, nakuhitaji. Please, naomba ukate kiwengo leo.
Ndio upuzi huo umenitia hapa. Hivi Lilian, ni mara ngapi nimekuwa nikikuonya juu ya tabia? Alafu naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa umakini sana. Mimi nampenda sana mke wangu. Nampenda sana sana mke wangu. Na hiyo mwanzo na mwisho. Endapo ukiendelea na hiyo tabia, nitamwambia mke wangu na nitakufukuza hapa kwangu.
Naomba nikufungue akili yako leo Shem. Najua sana unampenda mkeo. Kwa bahati mbaya umependa moyo unaompenda mtu mwingine.
Yaani kilichotokea leo kanisani sijakifurahia kabisa.
Kwa nini mke wangu?
Ulikuwa una maana gani kunishtukiza kwamba mimi ni mke wako kanisani? Kuna nani asiyejua kama mimi ni mke wako? Au kipi kigeni? Au ni nani ambaye ulikuwa unataka umuonyeshe kanisani kwamba ni mpya mimi ni mke wako?
Lakini mbona naona ni jambo la heri tu, kwa sababu kuna leo na kesho mke wangu. Na pia lazima kila nikuja kanisani na watu walioko pale kanisani watambue kwamba wewe ni mama mchungaji. Wanaweza wakaja kututembelea, unaweza kukutana nao pia njiani. Naona kama nimefanya tu jambo jema.
Naelewa, lakini sijapenda. Yaani sijapenda, sijafurahishwa nacho kabisa yani.
Oh Jesus Christ.
Mary, kwa nini unapenda kumfokea shemegi mbele yangu?
Ina maana Lilian, wewe ni mgeni na wanaume. Unajua changamoto zote za wanaume.
Mary, hata kama hukupaswa kumfokea mbele yangu, unafikiri mimi najisikiaje?
Sijali hata unajisikiaje rafiki yangu. Nadhani unajua yote hayo. Na mchungaji hata sikumpenda. Changamoto tu za hapa na pale ndio maana nimekutana naye. Ila jiandae kufanya maombi na shemeji yako.
Kwa hiyo Mary, unataka nikushauri wachike na wewe? Sio hivyo. Ama kukutambulisha kanisani imekuwa vibaya? Ama ukutaka waumini wenzio wajue?
Mimi kuna mahali naenda.
Ina maana wewe ushiriki maombi?
Ngoja nikajiandae, nikitoka nitakwambia.
Kate.
Mume wangu.
Kate. Kate.
Ndio baba.
Nimekuita mara tatu. Ni mara ngapi nimekukataza kwenda kwenye makanisa yako? Eh? Lakini kila siku umekuwa ukinikaidi. Unataka nikufanye nini?
Lakini mume wangu, sikwenda sehemu mbaya. Ina maana imekuwa kosa kiasi hicho mimi kuhudhuria ibada kanisani? Eh?
Yes, ni kosa. Ninachokukataza mimi na ukakifanya, maana yake ni kosa. Ni mara ngapi nakuambia sitaki uende kanisani na bado unaendelea kwenda? Sasa nakupa option. Uchague mimi au hayo makanisa yako. Ukiona mimi ni bora, basi utabaki hapa nyumbani na hakuna kwenda kanisani. Lakini ukiona makanisa yako ni bora, basi uende ukaishi na huyo mchungaji wako. Ni sawa?
Samahani mume wangu. Nisamehe baba. Eh?
Ninachotaka sasa, ninatoka, nikirudi nipate majibu yangu sahihi. Nenda kaniletee t-shirt yangu, mimi natoka.
James. Fine.
Mimi natoka.
Unaenda wapi? Na sasa hivi ni usiku.
Nakwenda kwenye kikao cha kina mama kanisani. Unajua leo tulikuwa na kikao kwa ajili ya kongamano lijalo. Na nilitaka iwe surprise mume wangu. Naomba tu nikubalie kama utajali.
Ila imekuwa ni ghafla. Na pia pamoja na hivyo tulikuwa tunakusubiri wewe kwa ajili ya maombi.
Nyie endeleeni tu.
Nenda, Bwana Yesu atakutangulia. Wahi kurudi.
Asante. Lilian, naomba uniweke kwenye maombi. Amen.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, hakika mke wangu sasa anatoka kwa ajili ya kuweza kwenda huko katika kongamano la wanawake wenzake. Baba, mtangulie popote aendapo, muondolee matatizo na matatizo yote na mikosi yote barabarani. Huko aendako umuonekanie, afike salama na arudi salama. Muondolee balaa zote za njiani. Hakika shetani muovu asije akampata mke wangu na akapata matatizo.
Hello. Bwana Yesu asifiwe, baba mchungaji. Samahani baba, nilikuwa na maongezi na wewe hapa nyumbani kwangu. Ndiyo baba, tafadhali naomba ufike. Sawa baba, nakusubiri. Nashukuru sana.
Wewe umechelewa hivyo, na unajua wewe ni mke wa mtu, mimi ni mume wa mtu. Hatuna muda mrefu wa kukaa hapa.
Kwani una haraka na mimi?
Na haraka. Na lazima niende nikatumikie ndoa yangu, na wewe pia utaenda ukatumikie ndoa yako.
Hata hivyo nilijua na vibe ya muziki, na najua utakuwa umenimiss bwana. Tuendelee tuna mambo yetu bwana mpenzi. Najua umenimiss sana, au sio? Eh?
Ni kweli nimekumisi, lakini umezingua kinyama.
Najua lakini
Hataki kabisa kunielewa. Na hivi tunavyoongea amenikataza kabisa nisiweze kuja kanisani. Na kama nikiwa kinyume naye sitakuwa na ndoa tena baba.
Moyo wako unasema nini juu ya ile?
Napenda sana kumtumikia Mungu. Yaani napenda kufanya kazi ya Mungu. Lakini pia sitamani kabisa kupoteza ndoa yangu, kwa sababu nampenda mume wangu sana. Na ninaamini hata yeye analijua hili kwamba nampenda kiasi gani. Nahitaji tu maombi yako baba.
Zaburi ya 145 mstari wa 18 inasema, Bwana ukaa karibu na wote wamwitao, tena wote wamwitao kwa uaminifu. Nataka nikutie neno la kukupa nguvu, na pia vile vile wewe umeamua kuwa upande wa Mungu. Kwa hiyo Mungu yupo karibu na wewe muda wote, na vile vile yupo kwa ajili ya kuweza kukabiliana na wale wote wenye hila na kusagasaga yote ambaye angeweza kukwamisha shughuli zako katika jina la Yesu.
Nashukuru sana baba kwa maneno yako ya kunitia moyo. Nafarijika sana katika hili.
Ni vyema tukaingia katika maombi tuweze kuwa karibu na Mungu kwa ajili ya kukabidhi matatizo yako yote kufanyia wepesi.
Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na ukuu wako. Asante Mungu kwa sababu unaona kila ninachopitia na ninaamini hata hili litapita. Sasa na neno lako linavyosema.
Ina maana tofauti yangu na mumeo bado kuna mwanaume mwingine tena?
Hapana. Siwezi kuwa na mwanaume mwingine. Mimi na wewe tu na unajua.
Usinidanganye. Wewe mbona unakuwa kama nyoka? Huyu ni nani?
I'm sorry baby. Naomba usifikirie vibaya.
Sasa usipokuwa mkweli, mambo yanaenda kuharibika sasa hivi.
Ni kweli na mahusiano naye, lakini sijawahi kufanya naye chochote. Unajua mimi na mume wangu na wewe tu, siwezi kuchanganya mtu mwingine. Ni achana naye huyo. James. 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 James, acha masiara. James. James. Ongea na mimi please. James. Karibu.
Sikia kuna kupurukushani.
Hamna purukushani yote, tupo sawa.
Je, mtahitaji msaada wowote?
Hapana, tupo sawa.
Sawa. Basi ukihitaji msaada wowote nipo reception.
Sawa, asante kwa huduma yako.
Karibu sana.
Unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable.
Shem, ni usiku mkubwa huu na unaonekana umechoka. Kwa nini usiende kupumzika?
Hapana Shem, unajua mke wangu mpaka sasa hivi hajarudi na pia namba yake haipatikani, hivyo siwezi kulala mpaka nihakikishe kwamba yuko salama.
Shem, natamani uende ukapumzike kwa sababu hadi sura yako inaonekana imechoka. Yule ni mkeo, najua atarudi. Kwani una mashaka naye?
Kuwa na amani. Pia naomba ukapumzike, kapumzike na usiache kusali. Msihi sana Mungu wako akutoe karibu na dhambi.
Ah, Shem, si tumesha sali.
Ndiyo, lakini muomba Mungu achoki. Kaendelee kusali, kaendelee kuomba.
Sawa Shem, mimi nitaenda kupumzika, lakini kama kuna kitu utahitaji, mimi nipo, nitaacha mlango wazi.
Oh Jesus Christ. Oh Jesus.
Dada,
Karibu.
Samahani, mume wangu ndani amezidiwa na kichwa. Hivi kuna famasi yote hapa karibu?
Famasi hapa karibu? Okay. Kuna ambayo ipo ni 24 hours, ipo mtaa wa pili hapo. Naweza nikamwomba mlinzi akakusaidia kukuletea kama unahitaji dawa kwa muda huu.
Kumtoa mlinzi kwenye lindo lake tena sahihi ni changamoto. Naomba unisaidie wewe dada, maana mgonjwa wangu amezidiwa sana. Nakuomba sana.
Sasa kwa mimi ni changamoto. Sawa. Unahitaji dawa gani?
Dawa zote za maumivu.
Sawa.
Umenishtua. Eh? Unaenda wapi sasa hivi usiku?
Nafika hapo pharmacy mara moja.
Unaumwa?
Hapana, mteja ameniagiza dawa.
Sawa. Ila akija mteja sasa hata mimi nitamhudumia.
Hapana, hutoweza. Afu uache kulala sana.
Haya.
Samahani madam. Naomba ufungue buti niweze kukagua.
Hapana, siwezi kufungulia kwa sababu kuna vitu vya kike humu. Nikufungulie ili iweje?
Madam, kuwa na amani. Nadhani kazi yangu imenifunza maadili. Siruhusiwi kusema siri za mteja, na hiyo ni kwa ajili ya usalama wako pamoja na wa kwetu. Kuwa na amani dadangu.
Naomba unifungulie niende.
Mbona unanipa pesa sasa?
Kuna shida gani? Mbona unahuzunika kiasi hicho na upo kwenye situation kama hiyo? Eh?
Sorry baby.
Sorry for what?
Kwa kuchelewa kurudi nyumbani mwangu. Naomba unisamehe.
Oh, usilie, usilie, usilie. Sawa mke wangu, usijali. Na hata sikuweza kukuhisi vibaya. Nilishangaa tu nikikupigia simu yako pia haipatikani. Nikapata hofu, sijalala. Vipi lakini? Kikao kimeenda vizuri?
Kiko sawa.
Oh. Da, umenipa mashaka sana. Uko okay?
Yeah.
Okay, basi nyamaza tuweze kuomba. Hatuwezi kuomba pia ukiwa unalia. Okay, tuombe. Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, uishie juu kwa ajili ya maombi yetu. Sisi tunakuomba, tunakukabidhi maisha yangu mimi pamoja na mke wangu. Okay, keti. Ah, amina. Bwana Yesu asifiwe. Ah, sawa, hamna shida. Ah, sawa sawa. Hamna shida, okay, sawa. Mke wangu, Beleshi, Rato, unaelekea wapi?
Nimeamua kwenda shamba mara moja.
Oh, mbona kuniambia basi nijiandae kama kulikuwa na shughuli zote za shamba tuende pamoja.
Amna mume wangu. Mimi nilijua na ratiba zako nyingine na sikutaka kukuchukiza. Wewe endelea tu na ratiba zingine alafu tutaonana tu baadaye.
Okay, kuna taarifa nimepokea hapa ya mtoto wetu mmoja wa kiroho amepata changamoto na ameomba tuweze kwenda kumtia moyo. Nikaona ni vyema tuongozane pamoja sisi kama wazazi wake wa kiroho tukamtie moyo.
Ni nani una tatizo gani?
Ni Catherine, mke wa James, na ukizingatia walikuwa na ugomvi yeye na mume wake, na anasema anampigia mume wake hapatikani hewani sasa hivi, tangu jana hapatikani hewani. Hivyo nikaona sio vibaya tukaenda pamoja pale kumtia moyo sisi kama wazazi wake wa kiroho.
Sidhani, lakini kama atakuwa amepata na tatizo. Atakuwa walivyogombana atakuwa ameamua tu kwenda kupunga hewa nje, lakini sidhani kama atakuwa ameenda mbali au amepatwa na kitu kibaya.
Ni katika hali ya ugomvi, huenda kati yuko hapo nje, labda atakuwa kuna somewhere ameamua tu kwenda kutuliza akili.
Oh, yule ni mwanamke, ni mwanamke. Sasa siwezi enda mwenyewe na ni vema na siwezi acha kwenda. Lazima twende tukamwone, tumtie moyo pamoja. Siwezi enda mwenyewe mimi. Na sisi ni wazazi wake wa kiroho, kwa hiyo hatuwezi kuacha kwenda. Mimi nafikiri shambani tungeweza kwenda hata kesho asubuhi sana. Nijiandae tu mara moja tuweze kwenda kumuona huyu Catherine. Odi. Oh, Keti.
Baba.
Habari yako?
Nzuri, shikamoo baba mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana asifiwe mama. Karibuni jamani.
Asante sana. Ndio Keti, unaendeleaje?
Tunaendelea vizuri baba.
Je, ni hatua gani zote ambazo umechukua baada ya kuona kwamba sasa hapatikani hewani kabisa? Labda kwa mfano kuwapigia rafiki zake wa karibu, ndugu labda.
Hamna chochote nilichopata baba. Ila muda sio mrefu nimetoka kuzungumza na mjomba wake. Ananiambia alimuona jana akiingia hoteli moja inaitwa Golden View. Sasa sijajua kama bado yupo huko au la.
Oh, kama ameweza kuonekana hotelini, basi huyu atakuwa yuko hai. Mimi naamini katika Mungu kwamba hakuna lolote baya litakalokuwa limeweza kumpata. Ni ujana tu na changamoto za kawaida, ila ondoa shaka, atakuwa yuko salama.
Sio kaida yake kabisa. Napata wasiwasi. Sijaweza kulala vizuri kabisa usiku wa leo.
Mimi nafikiri tungeendelea kumwombea tu, na hata mimi nakusihi sana, zidisha maombi. Kila kitu kitakuwa kiko shwari kabisa, ondoa shaka. Sawa?
Nahitaji maombi yenu sana. Yaani ni Mungu tu anisaidie. Sina raha, sina amani.
Mimi nafikiri tungeongozana kufika hapo hotelini tukamuulizie, na jibu litakalokuwa naamini litakuwa ni jibu jema tu.
Hapana mume wangu, si busara kumfuata hotelini. Mi nadhani atarudi tu, na hapa ni nyumbani kwake. Mi nadhani tuendelee tu na maombi, atakuja hata kukubalisha nguo.
Hivi unasema yule mdada wa chumba namba 6 aliondoka jana peke yake?
Ndiyo, hivyo nadhani kudanganya. Maana alipofika getini pale nilimchungulia. Kwenye gari alikuwa yuko peke yake, hakuwa na mtu.
Sasa inakuwaje anaondoka peke yake na wakati waliingia wawili? Huyo mmoja amekwenda wapi?
Sikiza nikwambie, nilimkazia yule mama, ila cha kushangaza nilichungulia kwenye buti nikaona kuna furushi. Ila shida ni moja, alinionyesha kibunda. Sasa aliponipa kibunda yani kwenye mfuko nikamfungulia geti akaondoka.
We nawe. Sasa kaenda wapi? Alafu kibaya zaidi, chumba chao kimekutwa na matone ya damu. Mimi naona niite polisi.
Ah, we. Acha upumbavu wewe. Uite polisi? Ha, utawaambiaje hao polisi kwamba kuna mama amekimbia na furushi? We, haya mambo yaache. Kaa kimya.
Sasa mke wangu, naomba nikuache hapa na mwanao aendelee kumtia moyo. Mimi naomba niende kwanza huko hotelini na nitarudi baada ya dakika chache.
Lakini si tulikubaliana tusiende huko? Na kwa nini uende mwenyewe? Kwani tusiende wote pamoja na wakati mhusika huyu hapa? Sidhani kama itakuwa ni busara.
Hapana mama, mwache tu baba aende peke yake, kwa sababu yeye ni mwanaume mwenzio, wataongea lugha moja na wataelewana. Kama ninavyomjua James, akiona sura yangu tu hatutafikia mwafaka kabisa.
Ondoa shaka mke wangu,
Basi sawa. Kwa nini usichukue bodaboda tu ili uwahi kurudi? Ili mambo yasiwe mengi sana.
Bodaboda sio usafiri salama sana kwa mchungaji kama mimi, na hakuna sababu yote ya kuanza kukimbizana na bodaboda. Wacha niende na gari tu. Sawa?
Sawa baba.
Okay, nafikiri endeleeni kumwomba Mungu.
Sawa baba, nashukuru sana.
Okay, asante sana. Okay.
Habari saizi.
Salama.
Ndio nimekuja kumwangalia kijana wangu, maana kijana nilimuona akiwa anaingia hapa na hakurudi nyumbani na simu zake zote hazipatikani. Kidogo mke wake amekuwa na wasiwasi. Kwa vile jana nilimuona akiingia hapa, nimekuja ili niweze kuonana naye kama yupo.
Sawa. Anaitwa nani?
James Robert Chua.
James Robert Chua. Naomba nipitie kwenye daftari. Naona hilo jina alipo. Labda kama ni Chua JR au Viniland.
Okay. Kwa vile mara nyingi watu huwa wanapenda kubadilisha majina yao hasa wakiwa sehemu kama hizi, naomba kumuona anaweza nikamfahamu.
Sasa kwa bahati mbaya walikuwa chumba namba 6 ila wameshaondoka.
Unaposema muondoke, na maana alikuwa wawili?
Hata kuondoka kwao kuna mashaka, maana
Muondoka muda gani?
wameondoka asubuhi hii.
Basi sawa. Acha mimi niende.
Karibu sana.
Asante.
Ungeharibu sasa. Mjomba, mjomba, nini huku tena?
Nimekuja kumwangalia nani James.
Ndio.
Maana jana hakurudi nyumbani. Sasa na simu zake hazipatikani. Na mke wake amekuwa na wasiwasi kidogo. Kwa hiyo kwa vile mimi jana nilimuona akiingia hapa, ibidi nibebe jukumu la kuja kumfuatilia hapa.
Sasa umeshamwona?
Sijamuona, ila kwa mujibu wa maelezo ya mhudumu ni kwamba ametoka. Nadhani atakuwa amemsindikiza mtu. Amemsindikiza mtu. Nafikiri atakuwa amelala na mtu. Unajua vijana wetu hawa wanakuwa hawana hofu ya Mungu.
Maana mimi pia nilikuwa nimekuja kwa ajili ya swala hilo hilo. Nilielezewa na Keti. Sasa kama umefika na umemkosa, basi naona tu hakuna sababu ya mimi tena kwenda kuuliza huko ndani. Nafikiri kwamba turudi tu tukaendelea na shughuli zingine.
Basi kama nafikiri tunaelekea huko, labda ningeomba lift tufike huko tuje mwafaka huyu kijana wetu kwa mmoja wetu.
Bila shaka. Bila shaka twende mtumishi. Halo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina shemeji, samahani shemeji.
Ndio.
Sana rafiki yangu hapatikani, sijui upo naye.
Ah, hapana. Mimi niko Golden View huku. Sipo naye.
Oh, sawa shemeji, nilikuwa nakuomba uje nyumbani kuna matatizo shemeji.
Oh, matatizo tena?
Matatizo sana shemeji.
Sawa sawa sawa, nakuja hapa, kuna shida Lilian. Ah, sasa itabidi tusiende kwanza kwa Keti, twende nyumbani nikamwona Lilian ameita, amesema kuna tatizo hapo nyumbani.
Hamna shida. Twende tu, twende, hamna shida.
Okay.
Mama, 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 mbona uko hivyo? Uko sawa kweli? Kuna nini? Mama wangu.
Nashangaa sana. Kwa nini James hafanyi hivi? Na, au atakuwa ameenda kwa mwanamke mwingine?
Hapana mama, James hana hizo tabia na sidhani kama anaweza akawa na mwanamke mwingine. Namwamini sana. Naomba maji.
Lilian, una shida gani unapiga simu nyingi hivyo? Eh? Oh Jesus.
Shem, nakuhitaji. Please, naomba ukate kiwengo leo.
Ndio upuzi huo umenitia hapa. Hivi Lilian, ni mara ngapi nimekuwa nikikuonya juu ya tabia? Alafu naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa umakini sana. Mimi nampenda sana mke wangu. Nampenda sana sana mke wangu. Na hiyo mwanzo na mwisho. Endapo ukiendelea na hiyo tabia, nitamwambia mke wangu na nitakufukuza hapa kwangu.
Naomba nikufungue akili yako leo Shem. Najua sana unampenda mkeo. Kwa bahati mbaya umependa moyo unaompenda mtu mwingine.
Oh Jesus.
Naona unapambana kumtafuta mume mwenzio.
Unamaanisha nini?
Nina maana wewe na James mnamshare mke mmoja.
James?
Ina maana hujui? Na kitu ambacho hujui, jana amekudanganya anaenda kikaoni. Alikudanganya tu. Alikuwa hotelini anapata raha na James.
Oh Jesus. Sitaki kuamini hilo mimi. Oh shit.
Hii simu James imetoka wapi huku jamani? Da. Huyu ni James. Hii pastor, kuna jambo nataka nikuulize kidogo.
Ndio. Ndio mjomba.
Hivi James huwa anatumiaga gari?
La hasha, hata siku moja. Kwa nini unauliza hivyo?
Sasa nimekuta hii simu yake James hii.
Simu yake James?
Ndio. Alafu ilikuwa imezimwa.
Maana na hii ni picha yake kabisa James. Umeikuta wapi?
Nimekuta hapa alafu imezimwa, ni kama
Wewe ndio umeiwasha.
ya imezimwa, inajikuta imezimwa afu ina nani? Alafu ni kama mtu amehifadhi ama imehifadhiwa na yeye James.
Tunaweza kujua mtu wa mwisho aliyempigia ni nani?
Nimejaribu kuiwasha lakini naona kama ina pattern sasa.
Ah, ina pattern ndio inaonekana.
Hatuwezi kwenda kwa mke wake akaenda akatoa his pattern. Pia anafahamu.
Yeah, twende huko nafikiri. Toa pattern kwenye simu ya mume wako. Nataka kujua nani aliyewasiliana naye kwa mara ya mwisho.
Sawa baba.
Mke wangu, njoo tuzungumze. Mimi sielewi kabisa.
Twende, mimi siwezi kuelewa basi ukaniambia ukweli. Unasikia? Nachotaka uniambie ukweli kuhusiana kabisa na hiyo simu. Inakaje kwenye gari hiyo simu? Imetoka wapi simu ya James?
Mume wangu mimi sijui. Yaani sijui kabisa ilifuata nini. Sielewi.
Nikikuuliza swali mara moja sitaki kurudia mara mbili. Nieleze. Manake ukiendelea kunidanganya danganya unavyonidanganya hivyo, adhabu yako itakuwa ni kali mno.
Mume wangu mimi sijui. Mume wangu sielewi kabisa.
Usiniambie hujui kabisa. Alafu wakati unaendelea kufikiria na kunijibu kuhusiana kwamba hiyo simu ilikuwa inafuata nini kwenye gari, nataka unieleze ukweli. Usiku wa jana ulikuwa unafanya nini na James kule hotelini?
Nani?
Eh?
Mume wangu, acha nikwambie ukweli.
Nadhani James alibadilisha password. Hii sio password yake ya kila siku. Kwani simu imeipata wapi mjomba? Au atakuwa ameiangusha?
Lakini kwa kifupi, hii simu nimekuta kwenye gari la pasta. Sasa cha kushangaza na cha kusikitisha, hata pasta mwenyewe hafahamu imefikaje na gari lake.
Lala pasta?
Ndio.
Mbona pasta na James wako mbalimbali sana? Na hiyo simu itakuwa imefikaje kwenye gari la pasta? Au James anatuchezea mchezo? Eh?
Ndivyo kama nilivyokuambia, pasta mwenyewe anashangaa imefikaje simu katika gari lake.
Hata nashindwa kuelewa mjomba.
Pasta, kwa nini?
Twende tukaongee ndani tu, hamna shida.
Nini kimetokea?
Haya unazungumzika, tukaongee ndani mkuu. Nafikiri kwa mjumuiko huu wote tumekusanyika hapa ni kwa ajili ya kuja kumsitiri mwenzetu Bwana James. Msiba huu si msiba wa familia ya James tu, ni msiba wa watu wote, ni msiba wa kanisa. Tumempoteza mtu wetu muhimu sana. Ni siku ambayo na sisi nataka tujiulize, tuone kwamba safari yetu ni moja. Kwa hiyo tuko bega kwa bega na familia ya marehemu, tunatia moyo sana. Nafikiri Mungu yuko pamoja nasi katika hatua hii ama kipindi hichi kigumu. Tutasoma neno hapa. Hii ni Petro mstari ule wa 4. Nao unasema, wapenzi, msione kama ni ajabu ule msiba ulio kati yenu, unawapata kama moto ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Lakini kama mnavyoshiriki mateso ya Kristo, furahini ili na katika ufunuo wa utukufu wake ufurahie kwa shangwe. Hivyo na wewe basi unapopitia mistari hii, naomba uitafakari kwa utulivu, itakuponya sehemu fulani. Haleluya.
Amen.
Ni siku ambayo labda inaweza kuwa wengi wanaitafsiri kama ni siku ya huzuni, lakini katika ulimwengu wa kiroho ni siku ya furaha. Ni siku ambayo tunapaswa kuona kwamba tunasherehekea maisha ya James kwa kipindi chote ambacho amekuwa nasi hapa duniani. Na pia vile vile suala hili ama msiba huu wengi ulipokea kwa namna tofauti tofauti. Hivyo ningependa basi watu na ningependa pia familia ya marehemu wajae amani, furaha na upendo, kwani sisi sote njia yetu ni hii moja. Mfarijike kwa ile ambalo limetokea, kwa sababu ni kazi ya Mungu, na siku zote kazi ya Mungu haina makosa. Kwa hiyo tunapaswa tufurahi, tuwe na amani. Basi kipindi hiki James ambacho tumekuwa naye, nafikiri kwa mema mengi ambayo ameweza kuifanyia familia na watu wote kwa ujumla, nafikiri ni kipindi cha kuweza kuwa tuna furaha na amani tele, kwani safari yake ndio imeishia hapa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana ametoa na Bwana ametwaa. Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Nafikiri taratibu zingine zitaendelea tukifika nyumbani.
Amini kwamba James hayupo, siamini.
Kweli duniani yani tunapita rafiki yangu, kwa sababu tulikuwa naye tu siku si nyingi. Eti unajua mimi yani hizi taarifa, yani mimi nimekuja kuamini jana tulivyokuwa mochwari pale. Yani anyway, say
Alafu mimi siamini kwamba kifo chake kilikuwa bure yani.
Wanawake hawa rafiki yangu, kwa sababu sasa unajua nesi angetulia na yule mke wake wa kwanza. Hii unajua muda mwingine watu tukishapata pata viela hivi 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 tunakumbatia wanawake ndio hivyo sasa. Sababu hata ile swala la mke wake ile huyu mke mdogo sasa. Mimi nilisikia, nilikuwa nipo India nikasikia na mke mwingine kwanza. So sikupei sana attention na hili swala. Na wala sikutaka kumtafuta. Ndio baada ya kuingia sasa, ndio siku chache sasa ndio nakuja kusikia ya masuala ya kifo chake. Yaani nilikuwa sijamuuliza sasa na ni wa wapi, ametokea wapi?